Alivaa jamaa mmoja mfupi beki wao. Kama yani dela si dela. Jinsi haieleweki. Ule msalaba si msalaba. Yaani kuna namna nilikuwa sielewi. Kwa hiyo ni matokeo makubwa sana kwa jezi zetu. Hata hizo ambazo walizofanya ujinga ujinga wao. Naona zijitetea nazo ni nzuri. Yaani hawana pa kukimbilia wao. Kwa hiyo matokeo makubwa sana kwa sababu ya jezi nzuri zimetoka uzi wenyewe. Je, Ruta ametuletea kitu gani leo? Ah. Yeah, mimi haya ni matokeo makubwa sana.
Kuna sample zilichujishwa bila shaka umeweza kuzishuhudia. Wengi wakisema kwamba uone Ally Kamwe mwenyewe katika siku hii ya leo, na wapo ambao walitoa comment mbalimbali katika hizo jezi. Hata kama ingekuwa mfano ni timu nyingine, wewe ungepiga kura gani kuelekea katika hizo jezi ambazo
Waliofanya hivyo kwanza yani hawana nia njema na timu ya Simba. Kwa sababu ile ni sehemu ya biashara, alafu kufanya vile ni kukatisha moyo zabuni Jayrutty. Maana Jayrutty atumia akili kubwa sana, niliona alikaa kimya, akasema jamani msijali wana Simba. Jezi mpya inakuja wala msijali. Kwa hiyo mimi waliofanya vile kuvujisha si hizo jezi na nini, mimi kwa kweli siwezi kuwazungumzia kwa sababu hawana nia njema na timu ya Simba. Yeah.
Lumato, kuna wengi wanasema kwamba kuto kujiamini ndio kunafanya mnapeleka mbele. Ilianza siku ya Jumatano lakini leo hii imekuja kufanya siku ya Jumapili. Ni kweli kwamba ni kuto kujiamini kwenu kuweza kusikiliza jezi ndio kunafanya kupeleka mbele?
Sasa hiyo ni viongozi ambao wanaojua namna gani kwa nini wanapeleka mbele, kwa sababu sisi kama mashabiki tunasubiria viongozi tamko la wanasemaje kwa nini tumepeleka mbele. Sababu hatuwezi kujaji kwamba tumepeleka mbele kwa sababu yani mimi kama ndio shabiki sasa niseme kwa sababu tufanye hivi, mimi sina details zozote. Kwa sababu kwamba kwa nini tumepeleka siku mbele. Lakini wanaojua ni viongozi. Lakini sisi kama mashabiki tunapokea kwa sababu ndio timu yetu sasa. Kwa kupeleka mbele ni utaratibu wa viongozi, kwa nini wamepeleka mbele, kurudisha nyuma. Sawa, tunalipokea.
Umetupa surprise kubwa kutuonyesha historia mbalimbali ambapo pale mmeweza kuja kuweka ikiwemo makombe na mataji mbalimbali.
Na ni makombe kwa mengi kweli kweli makombe pale. Ni makombe. Kumbe Simba ilifanya mambo mazito kama hivi. Unajua mimi kushabikia mpira na miaka miwili. Yaani leo nimetimiza miaka miwili leo. Kwa hiyo ni ushahidi makombe kumbe ni mengi. Mungu jamani Mungu. Kwa hiyo nategemea msimu huu vile vile makombe pale yatajaa mengine pale.
Zaidi ya yale.
Yale. Yaani kuna nafasi iko chini pale, naona pale.
Ya mtoto.
Yataongezeka mengine pale. Kwa hiyo mategemeo ya msimu huu ni makubwa sana na ni hata wachezaji wetu naona kuna namna hata nimefuatilia huko pre-season wanapoendelea mazoezi, mechi za kirafiki na nini, wanafanya vizuri kwa kweli. Yaani ni hatari. Kwa hiyo mategemeo ni makubwa sana, makombe ni mengi safari. Yaani msimu huu watu wana. Na msimu huu ndo nitaonyesha ile ubaya ubwela part 2. Yaani kuna vifo vitatolewa vifo vingi sana. Watanichukia nyuma mwiko. Yes, lakini all in all huu ni mpira na sisi kama mashabiki hasa upande wa Simba tunategemea mambo mazuri kutoka kwa Simba. Uzi wa leo, mimi uzi ukitoka leo, kesho Jumatatu niko nao na content mapema saa 4 asubuhi niko nayo.
Uko nao.
Yani siwezi
Huwezi damu.
Siwezi damu. Lazima tusifie jezi yetu. Lazima ya.
Kitu kikubwa mmeweza kutuonyesha, maana uzinduzi wa hii hafla ya Simba Day imeanza kuanza nayo kule Mafinga. Na bado tena mnazidi kusonga mbele kuelekea mambo mbalimbali ikiwemo hamasa na vinginevyo. Ujio wa haya mambo yote katika msimu huu kuelekea katika ligi hii ya 2026, kuna salamu gani ambayo unaituma?
Hii kwanza, viongozi kuweka wiki ya Simba Day kutanisha kwa pamoja kwa sababu mpira ni sehemu moja ya kukutanisha vitu tofauti hasa matawi. Sababu unajua tunapokuwa kama kwa mfano pengine pale Mwembe Yanga tutakuwa na bonanza, viongozi wamesema kuna bonanza itatokea pale. Kwa hiyo leo bonanza, lengo la bonanza kuweka watu kwa karibu pamoja, kushirikiana, kupendana, sio kukamiana. Kwa sababu sasa hivi imekuwa kama kuna kwamba matawi na matawi yanakuwa hawaelewani. Ila ni timu hii. Kwa hiyo ni nzuri kuishi kwa pamoja na kuanza sasa kuitia moyo timu yetu na kuweka upendo. Ndio maana tarehe 3 kuna ligi ya kati ya vibonge mabonge ya mabonge ipo. Hiyo yote kwa sababu ya kunogesha, kuweka happiness, yani kuweka yani sehemu ya kufurahi.
Na utakuwemo?
Nitakuwa mimi zote, yani mimi zote nitashiriki. Zote nitashiriki.